Jaji wa Mahakama Kuu visiwani Zanzibar Ibrahim Mzee Ibrahim amewataka majaji, mahakimu na makadhi wote visiwani Zanzibar kujibidisha katika kujifunza na kufanya mazoezi ya matumizi ya zana za kidijitali ili kuendana na mabadiliko ya mifumo ya kiteknolojia. Ameyasema hayo leo katika kikao maalumu cha mradi wa kuwajengea uwezo mahakama za Zanzibar kilichofanyika katika ukumbi wa Misali Wesha Chake Chake Pemba, huku akisisitiza kuwa ipo haja ya mahakimu kuendana na mabadiliko hayo ya kidijitali.
Kuanzia sasa kila mtu kwa nafasi yake, hasa hasa mahakimu, majaji na makadhi, kwa sababu wao ndio watakuwa direct wanahusiana na hii mifumo. Kwa hivyo wao, kila mtu achukue nafasi hii kuanza kujizoesha matumizi ya kidijitali. Sisi tunaelewana jamani? Kila aliyekuwa hakimu, kila aliyekuwa jaji, kila aliyekuwa kadhi, jamani, tujiandaeni kisaikolojia kuja kuipokea mifumo na kuitumia.
Kwa upande wake, Jaji Mkazi kisiwani Pemba Salum Hassan Bakari ameeleza kuwa mradi huo umekuwa ni chachu ya kukuza uwazi na uwajibikaji kwa watendaji wa mahakama, jambo linalochangia kuongeza ufanisi katika utendaji wao.
Mradi umeleta uwajibikaji, umeleta na uwazi, yani transparency na flexibility. Zamani ilikuwa jaji au hakimu au kadhi haulizwi, hata kama atakaa na kesi miaka 5 6 hajatoa hukumu, ilikuwa hakuna wa kumuuliza. Lakini sasa hivi hata wewe jaji unajua kuna mtu atakujia. Mimi siku zote Mheshimiwa Chau ananijia, Mheshimiwa listi hapa, backlog hizi hapa. Kwa hivyo unakuwa una wasiwasi hata wewe jaji, kwa hivyo unajisikia aibu. Kwa hivyo inabidi ufanye haraka kesi zimalize.
Naye kadhi wa rufaa kisiwani Pemba Sheikh Daudi Hamisi Salim amewataka majaji na mahakimu kuimarisha ushirikiano ili kuboresha zaidi kazi zao na huduma zinazotolewa na mahakama.
Kwamba si juhudi ya kadhi ya majaji ama mtu mmoja pekee, lakini ni teamwork. Niendelee tu kuikumbusha pale Mwenyezi Mungu aliposema wataawanu 'alal birri wattaqwa, yani cooperate in righteous and piety. Huu ni wema, kufanya kazi ya kutoa haki ni wema. Kwa hivyo tusaidiane, kila mtu asione kwamba mimi sio jaji sio kadhi, lakini una nafasi yako ya kutekeleza wajibu wako kama karani ama kama afisa mwingine katika mrengo wote huu wa mahakama. Kwa hivyo tu pull up our socks ili tu sustain na ku maintain hiyo uhodari tuufikia na matumaini inshallah.